الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سال طريقه إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu, leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuzitaka hizo rehma na amani ziwe juu ya masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni wazi na ziwafikie wale ambao wenye kufanya juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu tunaendelea juu ya kuzungumza, ikiwa ni sehemu yetu ya nne, tukizungumza juu ya dhambi mbaya ambayo ni ya kukata mtu kukata ndugu zake, kuwakata udugu, na ni dhambi ambayo kwa kweli waliokuwa wengi dhambi hii imewashinda ima kwa sababu ya wao hawajafahamu dhambi hii kuwa ni dhambi kubwa na inaweza ikawapotezea amali zao zote ambazo walizozifanya, na hasa mtu baada ya kuwa umefahamishwa na ukaelewa, wewe ukafanya kiburi, ukasema kuwa kwani vyovyote itakavyokuwa na iwe, ukawa umedharau, basi dhambi hii inaweza ikakusababishia wewe amali zako zote unazozifanya zisiwe chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza ambao ni sehemu yetu ya nne, pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotuhadharisha na dhambi hii, Mungu akatuhadharisha na dhambi hii, na wanawachuoni vile vile wakaendelea kutuhadharisha na dhambi hii. Kwa hiyo dhambi hiyo tunasema kuwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakayekuwa anamuamini Mwenyezi Mungu kuwa Mungu yupo na Mungu ndiye atakayemfisha na Mungu ndiyo aliyemleta duniani na kwake atarejea kwa Mwenyezi Mungu na kumhesabu ima peponi kwa matendo yake ama motoni kwa matendo yake. Wal yaumil akhir, na anaamini siku ya mwisho ipo, ambayo ni siku ya Kiyama ipo, basi falyasil rahimahu, aunge ndugu zake, awaunge udugu. Maneno haya ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah, kwamba yule ambaye atakayekuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho ipo, basi aunge udugu ndugu zake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume chake ni kuwa Mtu kama haumuamini Mwenyezi Mungu, hauamini kuwa Mungu yupo, Mungu atanifisha, Mungu atanilipa, na siku ya mwisho, siku ya Kiyama, wewe hauiamini kama ipo, basi vitu hivyo kama hauviamini vipo, basi acha kuunga udugu ndugu zako, wakate udugu ndugu zako. Lakini kama ni kweli mambo hayo unayaamini, kama ni kweli Mungu unamwamini, kama ni kweli siku ya Kiyama unaiamini, basi lazima ndugu zako uwaunge udugu. Lakini kama Mungu hamuamini imani ya kweli, siku ya mwisho huiamini kama ipo imani ya kweli, basi usiunge udugu ndugu zako, wakate udugu. Kwa hiyo msemo huu aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni msemo mzito na msemo ambao unatisha, na hasa kwa mtu ambaye mwenye kuwa na imani juu ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama itakuwa imani yako ni ndogo, Uislamu wako ni mdogo, imani yako ni ndogo juu ya Mwenyezi Mungu, basi jambo la kuunga udugu kwako litakuwa ni rahisi sana. Utaona kama ni jambo la kipuuzi tu hili, niunge udugu ndugu zangu kwa sababu gani? Pesa mali yangu, niunge udugu ndugu zangu, nikaende nikawatolee salamu, mimi ni bwana naheshimika katika mji. Kama wanataka kuniamkua basi wao ndio waje kuniamkua mimi, lakini mimi siwezi kwenda kuwaamkua. Kama ni kuwajulia hali zao, basi wao ndio waje kunijulia mimi. Mimi ndiyo mtu mkubwa maarufu katika mji. Utaona utatanguliza, utafadhilisha mambo yaliyokuwa ya faha faha, mambo ya kuunga udugu kwa ndugu zako utayakatilia mbali. Na utayakatilia mbali, utaachilia mbali, ni kwa sababu Mungu haumwamini imani ya kweli, wala siku ya Kiyama hauamini kuiamini kwa kweli. Kwa hiyo hadithi hii ni nzito sana. Ndipo wanachuoni wakasema kwamba la budda an na'lama, hakuna budi sisi tufahamu, anna silata al-arham, ya kuwa kuunga udugu, wal ihsani ila al-aqaribi, na kufanya ihsani kwa ndugu wa karibu, min a'zami alqurbati, ni katika mambo ambayo makubwa zaidi yanayomkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanasema la budda an na'lama, hakuna budi sisi tujue, anna silatal arham, ya kuwa kuunga udugu, wal ihsan, na kufanya ihsani, kuwafanyia wema ndugu, ila al-aqaribi, kuwafanyia ndugu wema, ndugu wa karibu, min a'dhami alqurbati, ni katika mambo ambayo ni makuu zaidi katika mambo ambayo yanayokurubisha, ni katika mambo ambayo ni matukufu zaidi katika mambo ambayo yanamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujue kabisa na tufahamu ya kuwa twaa na kuwafanyia ihsani, kwanza twaa ya kumtii Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha, twaa ya kumtii mtume kwa yale ambayo mwenye mtume katuamrisha, twaa Ya kusikiliza maneno ya wanachuoni, maadam si mambo ya kumwasi Mungu na Mtume. Mambo hayo ni mambo ambayo tukiyatii na tukiyafata ni katika mambo ambayo sisi yatatukurubisha zaidi katika mambo ambayo huwakurubisha watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wanachuoni wakasema, la budda, hakuna budi, anna alama, ya kuwa sisi tujue, anna silata al-arhami, ya kuwa kuunga udugu, wal ihsani ila al-aqaribi, kuwafanyia wema ndugu wa karibu, min a'dhami alqurbati, ni katika vitu ambavyo ni vitukufu zaidi vinavyomkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataat, na vitu ambavyo vya kutii, maelekezo ambayo tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu tuyafate, na makatazo ambayo Mungu katukataza, Mtume katukataza, allati tuqarribuna min al-ardi, min rabbil ardi, vile ambavyo vitatukurubisha sisi kwa Mola muumba wa ardhi, wa samawati, na muumba wa mbingu saba, vitatukurubisha sisi tuwe kwa Mungu karibu, tuwe karibu kwa Mungu ambaye aliyeumba mbingu na ardhi. Fallahu yasilu man wasala rahima fi dunya wal akhirah, basi tujue ya kuwa Mwenyezi Mungu humuunga yule ambaye atakayeunga udugu wake katika hii dunia na huko akhira. Mungu atakuunga hapa hapa duniani na huko akhira, huko Mungu atakuweka mahala pema, atakulipa malipo aliyokuwa mema yatakaokuwajibisha wewe ukae mahala pazuri penye pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayamudduhu birrahma, na Mungu atakukunjua wewe kwa kukupa rehma mbalimbali, atakupurulia muda wako wewe wa kuishi hapa duniani kwa kukupa rehma mbalimbali. Mungu atakupa rehma, atakurehemu. Wayasiru lahu al-umur, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mambo yako. Mambo yako, hata kama utakuwa unauza nyanya, hata kama utakuwa unauza miwa, hata kama utakuwa unauza karanga, lakini Mungu atakufanyia wepesi katika kazi yako hiyo. Unaweza ukasomesha wanao, unaweza kwa kazi hiyo ukafanya mambo makubwa makubwa, kwa sababu tu unaunga ndugu zako. Lakini mtu ambaye atakayekuwa yeye anakata ndugu zake, hata kama atakuwa na duka kubwa, hata kama atakuwa ana biashara kubwa, hata kama atakuwa anauza maduka, anauza madini, basi Mungu anaweza kumfanyia ile biashara yake kubwa anaiona kuwa ni kubwa, akaikunja, akaifinya ikawa ndogo kabisa, akawa anapata dhiki, anapata shida, lakini sababu ni kuwa yeye amekata ndugu zake. Lakini wayufarriju anhu alkurbat, na yale matatizo, yale mambo ambayo ni ya shida ya shida yale, Mwenyezi Mungu atakufanyia faraja, atakufanyia wepesi. Ndipo akasema mwanachuoni huyu Alhafidhu Alfaqihu Abi Zakaria Yahya ay Muhyiddin Yahya An-Nawawi, Ndipo akasema Al-Imamu Al-Hafidh Al-Faqih Abi Zakaria Muhyiddin Yahya An-Nawawi akasema kuwa silatu rahimi, kuunga udugu, hiya al-ihsanu ila al-aqaribi, kuunga udugu ni kufanya wema kuwafanyia ndugu zako wa karibu. Ukiwafanyia wema ndugu zako wa karibu, ndiyo wewe umewaunga udugu. Ala hasabi alwasili walmausul, na hiyo itategemea kwa namna ambavyo atakavyokuwa huyo mwenye kuunga udugu na mwenye kuungiwa udugu. Itategemea huyo mwenye kuunga udugu yuko vipi na huyo mwenye kuungiwa udugu yuko vipi. Shekhe Al-Imamu Nawawi akaendelea kwa kusema kwamba fataratan takunu bilmali, mara nyingine huwa inakuwa kuunga udugu ni kwa sababu ya mali. Mali unazo, ndugu zako hawana chochote, wana shida, wana matatizo, basi waunge udugu ndugu zako kwa mali zako, wasaidie, wape waliokuwa wana matatizo nyumbani kwao, wamefikwa na shida, na wewe ni ndugu na una pesa, kwa pesa zako waunge ndugu zako. Kufanya hivyo kwa mali zako ni silatu rahmi, Imamu Nawawi anasema. Wataratan bilkhidma, na mara nyingine inakuwa kuunga udugu ni kwa kuwatumikia. Watumikie ndugu zako, wamepata na shida, hawawezi kwenda huku na kule, hawawezi kwenda hospitali, waunganishie. Yule daktari unafahamiana naye wewe, yule daktari ni jamaa yako, ni rafiki yako, muunganishie yule ndugu yako. Nenda kwa daktari, uende ukamtumikie ndugu yako, uzungumze naye, daktari aende kule, umpeleke, mumhudumie ndugu yako. Basi utafanya khidma kwa kufanya hivi na vile, hivi na vile. Au khidma ni ndugu yako huyu, utaingia jikoni, utapika chakula, utamuunga udugu hapo. Au utamuita nyumbani kwako, utamuandalia chakula hiki na kile na kile na kile, na yeye hawezi kutokana na hali aliyonayo, basi umemuunga udugu ndugu yako. Nyumbani kwako, nyumbani kwake hana chochote, hana lolote, basi mtumikie ndugu yako kwa khidma mbalimbali za wewe kumtumikia, utakuwa umeunga udugu. Ndipo Imamu Nawawi akasema wataratan bil khidma, na mara nyingine inakuwa ni kwa kumtumikia ndugu yako. Ndugu yako unamtumikia, unampikia, unamfulia, unamkogesha, mambo ambayo yanaonyesha kwamba hii ni khidma juu yake. Usiseme kwamba mimi ni ndugu mkubwa, mimi haiwezekani nimtumikie huyu. Haiwezekani bwana, utakuwa unakata udugu ndugu zako. Wataratan biziara, na mara nyingine Imamu Nawawi anasema kwamba kuunga udugu huwa inakuwa vile vile ni kwa kumzuru ndugu yako. Kila baada ya wiki unakwenda kuwazuru ndugu yako, kila baada ya wiki unakwenda kuwazuru ndugu yako. Lakini wewe kwa namna ulivyo, kama haukutembelewa wewe, haukufanyiwa ziara wewe, basi wewe hauwezi kutoa maguu yako hapo ulipo kwenda kumzuru ndugu yako. Unakaa unasema mimi ndiyo mkubwa, kama ni vitu waniletee mimi, wewe umekaa tu. Fanya ziara, wazuru ndugu zako.
Sasa kwa vile Imamu Nawawi akasema katika aina aina za kuunga udugu ndio wataratan biziara, mara nyingine ni kwa kumzuru ndugu yako, wasalamu wa ghairi dhalik, na mara nyingine huwa inakuwa hata kwa salamu, mali hauna, vile vile hauwezi kufanya khidma kumfanyia, kutoka hapa kwenda kule, labda nakaa mbali, huwezi kwenda, lakini hata salamu kumtolea, simu unayo. Kuna watu wanakwenda kule mahala aliko, mbona humtolei hata salamu kwa jamaa, rafiki zako, kwamba jamani, kule mahala kule mnakokwenda kule yuko ndugu yangu, mtoleeni salamu ya kuwa mimi ndugu yake ninamsalimia. Lakini alhamdulillah, hivi sasa simu ni nyingi, mawasiliano ni mengi, unaweza kumpigia simu hata ndugu yako ukamjulia hali yake. Kufanya hivyo ni moja katika kuunga udugu. Kwa hiyo utaona jambo la kuunga udugu, wanawachuoni na hasa huyu al-Imamu al-Hafidhu al-Faqihu Abi Zakaria Muhyiddini Yahya An-Nawawi amelizungumza vizuri sana. Kama hili hauna, unga hili; kama hili hauna, unga hili. Itabakia ni sisi tu wenyewe kushawishiwa na sheitani mpaka tunabakia sisi tunawakata ndugu zetu. Na vile vile amesema Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Mahmud Al-Misri, vile vile amesema huyu Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Mahmud Al-Misri kwamba silatu rahimi, kuunga udugu, laha fadhailun, kuunga udugu huko kuna fadhila nyingi sana kwa yule ambaye mwenye kuunga udugu, atapata fadhila nyingi sana mwenye kuunga udugu. Wa thamarati kathira, na kuna matunda mengi sana. Miongoni mwa matunda hayo shekhe akayasema, miongoni mwa matunda hayo shekhe akasema, la kwanza, silatu rahimi shi'aru al-iman billahi wal yawmil akhir. Hii ni tunda la kwanza, faida ya kwanza, alama ya kwanza shekhe aliyoisema. Silatu rahimi, kuwa kuunga udugu, shi'aru al-iman, ni alama ya imani, billahi wal yawmil akhir, ya kumuamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho kuwa ipo. Maneno yake ni kuwa shekhe anatufahamisha kuwa ukiona mtu anaunga udugu, ukiona mtu anaunga udugu ndugu yake, fahamu kuwa mtu huyo ana alama ya imani ya kumuamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Moja katika alama ya kumuamini Mwenyezi Mungu na katika alama ya kuamini siku ya mwisho, moja katika alama zake ni silatu rahimi, ni kuunga udugu. Kinyume chake, ukimwona mtu haungi udugu ndugu zake, fahamu kuwa imani kwa Mwenyezi Mungu kwake hakuna, na imani ya kuamini siku ya mwisho kwake hana mtu huyo. Hii ni ya kwanza. Amesema hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah, yule ambaye atakayekuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, basi aunge udugu ndugu zake. Kwa maana hiyo, mtu ambaye Hana imani ya Mungu, hamwamini Mungu na wala haamini siku ya mwisho kuwa ipo, haiwezekani akaunga udugu ndugu zake. Ni muhali kabisa, lazima awakate ndugu ndugu zake, kwa sababu yeye hana imani na Mungu wala hana imani na siku ya mwisho. Hilo la kwanza. La pili alilosema Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Mahmud Al-Misri ni kuwa inna Allaha yasilu alwasila fi dunya wal akhirah, hakika Mwenyezi Mungu anamuunga yule ambaye anayeunga udugu ndugu zake katika hii dunia na huko akhira Mwenyezi Mungu atampururia na kumuikaza mahala pema peponi. Kwanza, fayamuduhu bil akhirah, fayamuduhu birrahma, Mungu atampururia kwa kumpa rehma, atampururia umri wake, umri ule Mungu atakuwa anampa rehma tu. Wayasiru lahu al-umura, na Mwenyezi Mungu atamyahisirishia yeye mambo. Wayufariju anhu alkurbat, mambo ambayo ni ya shida, ya matatizo, ya dhiki, Mwenyezi Mungu atamfariji kwayo, atamfanyia wepesi kwayo. Kwa ushahidi upi? An Abdirrahmani bin Aufi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu Allahu ta'ala ana arrahmanu wa hiya rahimun, kwamba mimi Mwenyezi Mungu ndiyo mwingi wa rehma, wa hiya rahimu, na lile ni zao. Shakhaktu laha, mimi nimelipasulia jina langu. Shakhaktu laha isma min ismi, mimi nimelipasulia mimi jina katika majina yangu. Faman wasalaha wasaltuhu, yule ambaye atakayeunga lile zao lile, basi na mimi nitayaungaunga mambo yake. Mimi Mwenyezi Mungu nitamuunga mambo yake. Waman qata'aha qata'tuhu, na yule ambaye atakayelikata lile zao lile, na mimi nitamkata. Waman battaha battuhu, na yule ambaye atakayelikata hilo zao, na mimi nitamkata. Kwa hiyo utaona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kuwa katika Ayatul Qudsi hii ya kuwa Mungu kazungumza waziwazi, lile ni zao na mimi Mwenyezi Mungu nimelipasulia jina langu. Yule ambaye atakayeliunga zao na mimi nitamuunga, na yule ambaye atakayelikata zao na mimi nitamkata. Inshallah, kwa leo tukomelee hapa, tutaingia sehemu ya tano ambayo ya kuzungumzia habari ya kukata udugu. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.